Sasa sisi kama Wizara ya Kilimo tumekuwa tukisisitiza sana na hasa katika swala la utoaji wa elimu kwa upande wa wakulima ili waweze kuelewa madhara yanayotokea hasa kutokana na mabadiliko ya tabia ya nchi. Sasa hivi hali ya hewa imebadilika, mazingira yamebadilika, tabia ya nchi imebadilika. Unakuta kwamba hata mvua hazinyeshi kama tulivyokuwa tumezoea zamani, lakini zimekuwa katika mtawanyiko usioridhisha. Lakini kumekuwa na mambo mengi sana ambayo yalitokana mengine na uharibifu wa mazingira na mambo mengine. Kwa jambo hili sisi tumekuwa tukisisitiza kwamba wakulima lazima tuwaeleweshe ili kabla ya kwenda kulima mashambani watumie taarifa za hali ya hewa kujua kwamba mwaka huu mvua zinatarajia zitakuwaje, zitanyesha katika utaratibu upi, zitapatikana kwa kiwango gani, kusudi waweze kuamua kwamba ni aina gani ya mazao waweze kupanda, lakini wapande katika maeneo gani. Kwa hili limekuwa ni swala la msingi sana ambalo tunalisisitiza kila mahali, na tumewaagiza maafisa ugani wote nchi nzima wahakikishe wanatoa elimu kwa wakulima na kuwaelimisha namna ya kutunza mazingira. Kuhusu swala la Benki ya Kilimo, kama wote tunavyojua, serikali iliamua kuanzisha Benki ya Kilimo kwa ajili ya kuhakikisha kwamba inatoa mikopo ya kusaidia kuendeleza kilimo nchini. Lengo lilikuwa ni kwamba benki za biashara zimefanya kazi nzuri sana ya kutoa mikopo, lakini kwa sababu riba ziko juu, wakulima wengi wanashindwa kumudu masharti ya ukopeshwaji. Kwa hiyo tukaamua kuanzisha Benki ya Kilimo itakayosaidia kuhakikisha kwamba kilimo nchi hii kinaweza kukua, kinaweza kupanuka na kikatoa mchango mkubwa katika pato la taifa. Katika kutekeleza hilo, sasa benki tumeianzisha. Kazi yake ni kutoa katika mnyororo mzima wa thamani, sio kusaidia tu wakulima, mnyororo mzima wa thamani. Maana yake wanatoa mikopo kwa ajili ya kilimo kwenda kwenye mashamba, iwe ni mbegu, pembejeo, wananunua, wanalima. Wale wanaoweza pia wakawa wanasambaza pembejeo, kwa mfano kama wasambazaji wa mbolea, wa mbegu na kadhalika, pia nao wanakuwa wana haki ya kuweza kukopeshwa na Benki ya Kilimo. Lakini wale wa kuongeza thamani ya mazao maana yake tunatakiwa tuyabadilishe, kama ni mahindi wajenge viwanda vya kusaga unga, tupaki unga, kama ni kahawa wajenge viwanda vya kukoboa na kuweza kupaki kahawa na mazao mengine yote. Tunataka kwamba katika kuongeza thamani, viwanda vya kuongeza thamani vyote ni sehemu ya kilimo. Kwa hiyo Benki ya Kilimo inatakiwa katika maeneo yote haya waweze kutoa elimu, waweze kutoa misaada, waweze kutoa mikopo katika haya maeneo. Ndio maana tumesema inatoa katika mnyororo mzima wa thamani. Lakini hivi karibuni maombi ya wakulima yamekuwa ni mengi sana kwenye hii Benki ya Kilimo. Lakini Benki ya Kilimo ukiangalia mtaji walio nao, mtaji bado ni kidogo, uwezo wao sio mkubwa kihivyo, japo kwamba wananchi wamehamasika sana kwamba Benki ya Kilimo itatoa mikopo. Kwa hiyo sasa hivi tunachokifanya kama serikali ni kutafuta vyanzo vingine vya mapato vya kuiwezesha ile benki iwe na hela ya kutosha kusudi iweze kutoa mikopo kwa wakulima mbalimbali na kuweza kutoa katika watu wadau mbalimbali katika mnyororo mzima wa thamani. Hili tunaendelea kulisimamia. Mtaji wa awali wa Benki ya Kilimo ambao tulitoa kama serikali ni bilioni 60, lakini tukaongeza zingine bilioni 8 ikawa bilioni 68. Lakini kikubwa ambacho tumekifanya sasa hivi, tumekopa fedha kutoka Benki ya Afrika, yani African Development Bank, lakini pia tunatafuta katika maeneo mengine katika taasisi zingine za fedha za nje ya nchi ambazo zinaweza zikaikopesha Benki ya Kilimo kusudi iendelee kutoa mikopo mizuri na iweze kuwasaidia wakulima. Kwa hiyo wanatafuta sehemu mbalimbali, wanamobilize maeneo mengine kuweza kupata hela ya kutosha kuweza kutoa mikopo. Mpango wa serikali wa kuongeza bajeti upo, lakini sasa hivi kama unavyoona tuna vipaumbele viko vingi sasa hivi na vyote vinahitaji hela kwa wingi sana. Sasa hivi kama unavyoona tunajenga mradi wa umeme kule, tunajenga Stiegler's Gorge, tunajenga SGR, tunanunua viwanja vya ndege, kuna barabara na maeneo mengine. Vipaumbele viko vingi. Vyote hivi sisi tunaamini vinachangia katika kuimarisha sekta ya kilimo. Lakini sasa hivi tutafika mahali sasa tutaweza tena kuongeza zaidi mtaji ili kusudi waweze kuwa na mtaji wa kutosha na kuweza kutoa mikopo ili kuwasaidia. Ni kweli kabisa kwamba kumekuwa na tatizo la pembejeo fake, na hasa kwenye upande wa mbolea. Kuna mbolea zingine ambazo zimekuwa zikiingizwa kinyemelea, sio sahihi, lakini kuna mbegu ambazo zimekuwa fake nyingi, kuna madawa na viuatilifu mbalimbali ambavyo vimekuwa ni feki, vingi vimeingizwa na wengine wanatengeneza hapa hapa nchini, na ndio maana sisi tumeimarisha taasisi zetu za udhibiti za kuhakikisha kwamba zinasimamia mfumo mzima wa hayo masuala yote. Sasa nini tunakusudia kuyafanya? Katika kuhakikisha kwamba tunaachana na tatizo hili, sisi tuliamua kuja na mfumo wa uagizaji wa mbolea kwa pamoja, hasa zile mbolea ambazo zinatumika katika maeneo makubwa kama vile mbolea ya kupandia ambayo ni DAP, lakini mbolea ya kukuzia kama urea na maeneo mengine. Tunachotaka sisi katika ule mfumo, anapatikana mzabuni mmoja.
Huyo ndiye anapewa mamlaka ya kuagiza yote nje. Akishaagiza hiyo mbolea ikishafika hapa, yeye ndiye anawauzia hasa makampuni mengine yote ya hapa nchini. Kwa hiyo ina maana kukiwa na tatizo lolote katika ubora wa ile mbolea, basi anawajibika yule ambaye alikuwa amepewa ile dhamana ya kuagiza ile mbolea, ndio anayewajibika. Huo ndio utaratibu tunaotumia. Lakini zipo mbolea ambazo hatuagizi kwa kutumia mtindo huu wa ununuzi wa pamoja, yani BPS. Hizi mbolea zimekuwa bado na changamoto. Kwa mfano SA haziko bado, kwa sababu sasa hivi mfumo wa pamoja tunaagiza mbolea mbili tu ambao ni DAP na urea. Lakini mbolea zingine zote keni na nini bado watu wanaagiza kama ilivyo makampuni yanaagiza yenyewe. Hasa imekuwa na tatizo la kuingiza zile zilizo feki. Kwa hiyo tunachokusudia kufanya sasa hivi kwanza ni kuvihamasisha vyama vya ushirika ili vyenyewe vishiriki katika kuagiza mbolea moja kwa moja kutoka kwa wazalishaji, ili wafikie moja kwa moja. Kwa hiyo ina maana itatoka kwa mzalishaji kule, itakuja moja kwa moja mpaka kwenye chama cha ushirika na itafika kwa wanachama. Hiyo tuna uhakika itapunguza kabisa hili tatizo la kuwa na mbolea feki. Mbolea feki sasa itakuwa imepotea kwa sababu itakuja ni ile ambayo wamekubaliana kwa mkataba. Lakini la pili, tunakusudia pia kuangalia mbolea zingine zote ambazo zilikuwa zinaagizwa kiholela, ili zote sasa tuwe tuna kampuni moja ama mbili ambazo zikishinda tenda hizo ndio zitakuwa zinaagiza kwa niaba ya wengine wote, alafu zinaweka hapa nchini, alafu makampuni mengine yote yanaenda kuchukua pale na kwenda kufanya biashara ya kuuza hizo pembejeo. Tunaamini hilo kwa namna moja ama nyingine itatusaidia sana kuondokana na hii changamoto ya pembejeo feki.